Kwenye video hii tuangalie vyakula vyenye kiwango kikubwa sana cha mafuta na ambayo ni hatari katika mwili wako, na tutaangalia top 6 food, vyakula ambavyo hutaki kuvitumia kabisa kwa kiwango kikubwa, ama kama unaweza acha kuvitumia kwa sababu ndani yake kuna mafuta mengi sana, pengine ambapo wewe hujui mafuta ambayo kimsingi huyahitaji. Moja kwa moja tuanze kuangalia vyakula hivi. Chakula cha kwanza kwenye orodha ni bata. Hii bata mara nyingi huwa tunatumia mfano kwenye Blue Band, ni aina ya haya mafuta. Kuna zile margarine ambazo tunatumia sana kwenye mikate na vyakula vingine. Hizi zote ni aina ya mafuta haya ya bata. Ni mafuta ambayo sio mazuri sana, kwa sababu mfano hii bata ukitumia vijiko viwili vya hii bata vinaweza kukupatia hadi 23 kilogram, 26 gram, gramu 23 za mafuta, ambazo kimsingi ni kiwango kikubwa sana cha mafuta katika mwili wako kukiingiza kutoka kwenye chakula kwa kiwango hichi cha vijiko viwili peke yake. Kwa hivyo epuka hivi vyakula, sio vizuri sana, hasa kama uko katika riski ya kupata maradhi ya moyo, matatizo ya kisukari na changamoto nyinginezo za kiafya ikiwemo shambulizi la moyo. Chakula cha pili ni karanga zilizosagwa, peanut. Peanut ama karanga zilizosagwa zina kiwango kikubwa sana cha mafuta. Kwa hiyo unapotumia chakula hiki kuwa makini, kwa sababu unaingiza kiwango kikubwa sana cha mafuta mwilini. Mfano, ukitumia robo ya karanga iliyosagwa inaweza ikakupa hadi gramu 18 za mafuta ambazo ni nyingi sana kwa mahitaji ya mwili ya kila siku. Kwa hiyo unapotumia peanut kuwa makini, tumia kiasi, usitumie kwa kiwango kikubwa. Chakula cha tatu ni chocolate. Chocolate inaweza ikawa ni tamu. Sio tu ule utamu wa kwenye chocolate unaweza ukawa ni hatari kwa afya yako, lakini ndani ya chocolate pia kuna kiwango kikubwa sana cha mafuta ambacho pengine labda hujui. Kwa kawaida kipande cha kawaida tu cha chocolate kinaweza kikapima hadi gramu 14 za mafuta katika mwili wako. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kiasi gani cha mafuta ambacho kipo ndani ya chocolate. Kipande kidogo kinaweza kikupa kiwango kikubwa sana cha mafuta. 14 kilogram ni kiwango kikubwa mno. Sasa jiangalie mwenyewe, huwa unatumia chocolate vipande vingapi kwa siku, ama unapokula chocolate huwa unakula vipande vingapi na ni kiasi gani cha mafuta unaingiza mwilini ukilinganisha na ile reference ya mahitaji ya kawaida ya mwili ya kila siku ambayo ni takriban 44 mpaka 80 gram. Haya ndo mahitaji ya mwili ya mafuta ya kila siku. Kwa hivyo unapotumia chakula chochote ujue kabisa mafuta unahitaji kwa siku ni 44 mpaka 80. Je, chakula unachokula kina mafuta kiasi gani? Ni jambo jema kufahamu. Chakula cha nne ambacho sio sahihi na unapaswa kukitumia kwa tahadhari ni paja la kuku lenye ngozi. Na sio tu paja la kuku, lakini kuku kwa ujumla, hasa hawa kuku wa kisasa. Unapotumia chakula hiki kikiwa na ngozi, unaongeza kiwango kikubwa sana cha mafuta kwenye chakula chako, kwa sababu katika kuku ngozi ni sehemu pekee ambayo kuku anaitumia zaidi kuhifadhi mafuta yake. Yaani sehemu ya ngozi ya kuku ndiko sehemu ambako mafuta yanahifadhiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kama labda umewahi bahatika kumwandaa kuku, unaweza uka reference na ukakumbuka kwamba kwenye ngozi ya kuku ndiko ambako huwa kuna mafuta mengi sana. Sasa kile kiwango cha mafuta kinachopatikana kwenye ngozi ya kuku sio salama kwa mwili wako, kwa sababu kwanza ni saturated fat, ni aina ya mafuta ambayo yameonyesha kuwa na athari nyingi katika mwili wako. Na ambapo paja la kawaida tu la kuku wa kawaida ambalo lina ngozi linaweza likakupa hadi 14 gramu za mafuta ukilitumia. Unaweza ukaangalia ni kiwango kubwa sana ukiangalia na reference ya 44 mpaka 80 ya mahitaji ya mwili wako ya mafuta ya kila siku. Sasa angalia unakula vyakula vingapi vya mafuta na umekula huyu kuku umemla mkubwa kiasi gani. Lakini mbaya zaidi unakuta unakula kuku ambaye tayari kakaangwa na mafuta ambayo ni saturated. Kwa hiyo unakuta unaongeza hatari juu ya hatari. Hichi kiwango cha mafuta kwenye hili paja la kuku ambayo halina ngozi inahusisha ile fresh chicken meat ambayo haijakaangwa, labda imechemshwa tu. Kwa hivyo kuwa makini unapotumia kuku. Kama unaweza ondoa ngozi ya kuku, hasa kama uko kwenye riski ya kupata matatizo mbalimbali ya afya ambayo yanatokana na mrundikano wa mafuta mwilini. Chakula kingine ni ice cream. Unaweza ukaichukulia poa ice cream, lakini ni moja kati ya vyakula vina kiwango kikubwa sana cha fat ama mafuta ndani yake. Mbali na ule utamu ambao kimsingi hautakiwi katika mwili wako, robo kikombe cha ice cream kinaweza kikakupatia hadi 29 gram za mafuta. Karibia ni zaidi ya nusu ya kiwango unachohitaji cha wastani cha kawaida cha mafuta katika mwili wako kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani chakula hichi kilivyo ni dangerous, kilivyo ni deadly katika mwili wako. Lakini pia chakula cha sita ni maziwa. Maziwa kikombe kimoja, 1 cup, kikombe kimoja cha maziwa kinaweza kikakupa hadi gramu 8 za mafuta ambayo kimsingi ni saturated, mafuta ambayo yanatoka kwenye wanyama. Kwa hivyo ni chakula ambacho pia unatakiwa ukitumie kwa wastani, lakini unapotumia hivi vyakula hakikisha una maintain vyakula vingine, kwa sababu vyakula vya mafuta ama mafuta katika mwili wako kazi yake kubwa ni kusaidia kufanya ulinzi wa maeneo mbalimbali ya mwili, kufanya insulation ya mfumo wa nerves, kusaidia ile usafirishaji wa taarifa za mfumo wa fahamu, lakini kulinda baadhi ya organ mwilini na kutupatia nishati. Kutupatia nishati ni moja kati ya kazi kubwa sana ya mafuta. Sasa unapotumia mafuta, lengo ni nishati. Hiyo ndio primary kazi ya mafuta mwilini. Lakini inakuwa haina msaada na hayatumiki kama inavyotakiwa ikiwa unatumia vyakula vya mafuta alafu unatumia vyakula vya wanga, kwa sababu kukiwa na mafuta na wanga mwilini mwako, mwili wako unaopti, kitu cha kwanza kitakachoopti ni wanga, alafu mafuta yanahifadhiwa kwanza. Sasa kule kuhifadhiwa kwa mafuta ndio kunaweza kukaleta changamoto, kwa sababu yanaweza yakahifadhiwa, yakihifadhiwa maeneo mbalimbali ya mwili, mfano kwenye moyo, labda yanaweza yakauzonga moyo, moyo ukashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo unapotumia mafuta hakikisha pia una maintain matumizi ya wanga. Vyakula vya wanga na mafuta inabidi uvitumie katika balance nzuri sana, kwa sababu vyakula vyote hivi ni primary source ya nishati mwilini. Kwa hiyo kama unatumia kimoja kwa kiwango kikubwa, basi kingine utakiwa kukitumia kwa kiwango kikubwa, na kama unatumia kimoja kwa kiwango kikubwa, kingine punguza. Hapo ndo utakuwa umejinusuru na changamoto ambazo unaweza ukazipata au zikatokana na excess calories au vyakula vyenye kiwango kikubwa cha calorie katika mwili wako. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.